Milipuko miwili imesikika siku ya Alhamisi, Februari 27, kwenye eneo la Uhuru huko Bukavu, wakati Corneille Nangaa, mratibu wa AFC ama M23, alipokuwa akimaliza mkutano wake. Kulingana na vyanzo vya RFI, takribani watu 7 waliuawa. Hii ni idadi ya muda. Asili ya mlipuko bado haijulikani katika hatua hii. Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, iko chini ya udhibiti wa AFC ama M23, vuguvugu la kisiasa na kijeshi linalosadikika kuungwa mkono na Rwanda tangu Februari 14. Dakika 2 baada ya Corneille Nangaa kumaliza mkutano wake, mlipuko wa kwanza ulisikika. Inaonekana umetoka eneo ambalo vipaza sauti vilikuwa vimewekwa karibu mitaa 4 kutoka kwenye ukumbi. Wakati huo huo, umati wa watu walitawanyika pande zote, kelele, machozi, msongamano. Kisha mlipuko wa pili ukasikika. Miili kadhaa imeonekana baada ya mlipuko hiyo. Papo hapo miili ya watu watano imeonekana na wote walikuwa wamevalia nguo za kiraia kulingana na vyanzo vya RFI. Wengi walijeruhiwa, wengine walikuwa chini, wengine wamehudumiwa haraka. Pikipiki za kiraia zimehitajika kusaidia kubeba majeruhi hospitalini. Pia magari yamehamishwa kusafirisha majeruhi hadi hospitalini. Shambulio bado halijafahamika. Lakini nini kilitokea? Asili ya mlipuko bado haijajulikana kwa wakati huu. Mashahidi wanataja maguruneti, lakini hakuna kilichothibitishwa. Kundi la waasi la M23 linaahidi kuzungumza wakati wa mchana, lakini tayari linaishutumu Kinshasa kwa kuhusika na mlipuko huo. Nani anawajibika? Swali linabaki wazi. Mji wa Bukavu nchini DRC uko katika hali ya wasiwasi.